Vipi tena mke wangu, wapi?
Unaniambia wapi wewe kama nani?
Wewe hujui mimi nani yako?
Nani yangu?
Hujui kama mimi mume wako?
Eti mume. Kwa katika wanaume mwanamume.
Ina maana hujui tena.
Yaani upo upo tu.
Kivipi?
Yaani mimi siku zote tulizokaa humo ndani miaka kibao, saa hizi ilibidi nisikie kula embe, malimao, ndimu, lakini hamna hata nijisikie kichefuchefu, hamna hiyo.
Sasa mke wangu simama malaria hayo.
Eti malaria jamani. Namaanisha natamani kuitwa mama. Yaani natamani na mimi nibebe mimba, tumbo liwe kubwa.
Ah.
Yaani wewe kila siku upo tu mwanaume mwanaume, yani eti mume wangu. Tena siku nyingine nikiwa natoka naenda safari zangu, nisimamishe afu uone. Muone vile. Sasa ole wako, mimi naondoka.
Shemeji, mbona ngai ngai hivyo vipi?
Wewe acha tu shemeji, nina majanga mwenzio.
Majanga? Nini tena?
Wewe si unajua mimi na mume wangu kwenye ndoa yetu tuna muda gani? Yaani shida mtoto shemeji.
Mtoto? Yaani mimi sijaelewa. Yaani shida nini?
Hatuna mtoto kwenye ndoa yetu, lakini ndugu yako analichukulia hili swala kawaida kabisa.
Mmeenda hospitali?
Tumeenda.
Naweza nikushauri kitu hapo. Unaonaje ukaenda kwa mganga?
Kwa mganga?
Kwa sababu mtu mmeenda hospitali, tatizo halionekani. Bora uende kwa mganga kwa sababu unaweza labda ukawa wewe au mmeo mmoja kalogwa.
Shemu, mimi sijawahi kwenda kwa mganga jamani.
Shem, lakini mimi sijawahi kwenda kwa mganga.
Hata kama hujawahi kwenda kwa mganga, inabidi wewe uende kwa sababu unawezekana ukawa wewe una tatizo au mmeo ana tatizo. Unapoenda kwa mganga ndio inakuja kufahamika. Hospitali ushaenda, mtu huna chochote. Naenda kwa sababu hospitali hata kama ukirogwa hawezi kuona. Watakwambia tu wewe mzima. Sawa, mradi utaonyesha mume wangu labda ana kizazi, na wote wazima lakini mimba upati. Labda unaomba Kiswahili katika wewe au mwenzio mmoja akapigwa misumari. Kwa hiyo ukienda kule kwa mganga, sawa. Mganga ndo atajua ni wewe au mumeo. Katika mmoja wenu labda anaweza kaa na tatizo, akatibiwa tatizo likaisha.
Sawa, unapajua?
Mimi labda nikuelekeze. Unaona hii njia ninatokea mimi?
Mm.
Yule anauza uza kachori yule. Ukitoka nyumba Madio kwa nyumba inayofuata utakuta kuna kibonge fulani kimekaa nje pale. Muda wote kinacheza chezea simu. Kwa hiyo ukimuuliza bwana babu yako yupo? Atakwambia yupo. Unaingia ndani akutibia. Akikwambia njoo na mume wako, unaenda kumchukua mume wako, na mume wako ukienda kumchukua usimwambie. Sawa, wewe nenda tu mchukue. Unakuja kumleta huku, mambo yanakuwa fresh. Unatibiwa, tatizo linafanyaje linaisha. Umeelewa shemeji?
Basi sawa shemeji, subiri nifanye hivyo.
Ah, mimi sibeenda kwenye mahangaiko yangu.
Mganga uko sitiba kwa mganga we, kwa mganga uko sitiba, kwa mganga uko sitiba kwa mganga we, kwa mganga uko sitiba kwa mganga uko sitiba.
Kweli nitapona kweli? Utapona kabisa. Mimi zingatia tu hizo dawa. Kwani sio muongo huyo. Hajakudanganya. Kweli. Eh, nenda kazingatie dawa hizo.
Acha.
Sasa hivi.
Safi, karibu.
Asante kwema.
Wema.
Mzee nimemkuta?
Mzee yupo umemkuta.
Kwa mganga uko sitiba e, kwa mganga uko sitiba e, kwa mganga e, kwa mganga uko sitiba, kwa mganga uko sitiba e, kwa mganga e, kwa mganga uko sitiba e, kwa mganga uko sitiba.
Acha. Karibu sana mamangu. Karibu sana kilingeni kwetu. Umenielewa?
Mganga e, kwa mganga uko si kitu e, kwa mganga uko sitiba e.
Kwa mganga uko sitiba, kwa mganga uko sitiba.
Karibu sana.
Asante mganga, mimi nina shida.
Usipate tabu. Ujio wako nimeuona toka jana usiku. Wakulungu waliniambia leo kuna mwanamama atakuja ambaye ni wewe. Shida zako zinatambulika. Karibu sana mama.
Asante.
Ehe, shida yako unataka mtoto, si ndio? Si ndio shida yako hiyo? Ah, umechelewa sana mamangu. Ungewahi toka mwanzo. Sasa hivi uko na toto. Sasa hivi uko na toto. Sasa mamangu, hapa kilinge hichi hajawahi kushindikana mtu, halijawahi kushindikana tatizo. Shida ni moja mamangu, watu wengi wanashindwa masharti ya kilinge changu. Je, we mama utaweza?
Mimi mganga nina shida, kwa kweli nitaweza. Nitafuata kila utakachoniambia.
Ah, utaweza umesema eh? Wakati unakuja kwenye kilinge changu ukukutana na mtu njiani, huyu ni nani yako?
Nilikutana na shemeji yangu.
Ni shemeji yako eh? Yule ni shemeji yako eh? Ah, namuona hapa. Sasa mama yoyo, tatizo lako la uzazi, kuna masharti haya mawili unatakiwa uyafate. Sharti namba moja, unatakiwa utembee na shemeji yako huyu ambaye umekutana naye njiani. Unasemaje? Na kusikiliza kabla sijakwambia sharti la pili.
Nawezaje kulala na shemeji yangu mganga?
Ndo maana nilikwambia mwanzo masharti ya dawa utaweza, ukasema utaweza. Sharti namba mbili, ukishindwa kutembea na huyu shemeji yako, basi unatakiwa ulale na mimi mganga. Tiba itafanyika ndani ya wiki 2 ukiwa kilingeni kwangu, ndipo utafanikiwa kupata hilo kusudio lako unalolitaka. Umenielewa mamangu eh? Umenielewa eh? Kama utashindwa masharti hayo, basi itakuwa sina uwezo wa kukusaidia. Umenielewa eh? Unaweza kwenda mama yoyo, na hapa wanatakiwa wote sadaka ya wakulungwa. Umenielewa mama yoyo?
Kwa mganga e, kwa mganga uko sitiba e, kwa mganga uko sitiba e, kwa mganga e, kwa mganga uko sitiba e, kwa mganga uko sitiba e, uko sitiba e, kwa mganga uko sitiba e, kwa mganga e, kwa mganga uko sitiba e, kwa mganga uko sitiba e.
Kwa mganga kwa mganga uko sitiba. Mganga kwa mganga uko sitiba, kwa mganga uko sitiba. Sasa dada, zingatia masharti kama mganga alivyokuambia.
Sawa kaka.
Utachagua ulale na shemeji yako kwa siku moja au ulale na mganga kwa wiki nzima.